Naitwa Dennis Lazaro Londo au wanapenda kuniita Dennis Londo, ni mratibu wa asasi zisizokuwa za kiserikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo jukumu letu sisi kubwa ni kuratibu asasi za kiraia wanapofanya kazi katika tawala za mikoa na serikali za mitaa.
Lakini hizi asasi zina mchango gani sasa?
Kama ilivyo wananchi wote wana jukumu la katika swala, unapozungumza swala la maendeleo ya nchi ni swala pana ambalo wananchi wote wana wajibu wa kikatiba wa kushiriki katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo asasi zisizokuwa za kiserikali ama asasi za kiraia kama sehemu ya wananchi wana wajibu moja kwa moja katika kushiriki maendeleo ya taifa letu. Asasi za kiraia zinatambuliwa na mchango wake unatambulika na serikali na tunawachukulia kama wadau muhimu. Mimi siamini watu wanaposema kama wanavyozungumza kwamba mchango wao hautambuliki. Kwa mfano, wiki ya asasi za kiraia ambayo imefunguliwa jana na waziri mkuu imemleta waziri wa afya, imemleta waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani tunatambua asasi za kiraia kama mdau muhimu sana wa maendeleo katika nchi yetu. Hakuna event ambayo inaweza ikaleta waziri mkuu na mawaziri wawili ambao wanasimamia wizara nyeti kama ofisi ya Rais TAMISEMI na afya, ambayo serikali isitambue mchango wake. Hiyo yenyewe inaonyesha commitment ya serikali na inatambua mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya nchi yetu.
Tulifanya presentation moja inayohusu michango ya asasi 16 tu katika uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Tunajua kwamba asasi zenyewe ni nyingi sana, zinasajiliwa zaidi ya 10,000. Sisi tukachukua hesabu zilizohakikiwa za asasi 16 tukachanganua mchango wao katika uchumi wa taifa. Na kwa kifupi sana, mchango ndani ya miaka mitatu ya asasi hizi 16 ilikuwa bilioni 236, ambayo ukilinganisha ni kama vile taifa limeuza nje ya nchi kilo 2181 za dhahabu au kupokea wageni zaidi ya 42,000 ya wa nje watalii kuja kukaa hapa Tanzania wiki moja. Kwa hiyo ni mchango mkubwa. Kodi iliyolipwa na hizi asasi 16 ndani ya miaka mitatu hiyo ni bilioni 19, ambayo ni sawa na kodi iliyokusanywa na TRA kwenye mikoa mitano mwaka huu: Rukwa, Lindi, Simiyu, Songwe na Katavi. Na mada hii ilikuwa najaribu kusema kwamba mchango wa asasi za kiraia katika uchumi wetu, kipande kimoja tu, ni mkubwa, ni wa kujivunia na inabidi utambuliwe na jamii.